No fear. No fear. No peoples. Nyasa wera wera. Asanteni sana. Sasa kwa heshima kubwa naomba nisome mbele yenu matokeo ya kura zilizopigwa kwenye nafasi tatu ambazo zilikuwa zinagombewa. Nafasi ambazo zilikuwa zinagombewa ni nafasi ya mtunza hazina wa kanda ambayo ilikuwa na wagombea watatu. Kuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ilikuwa na wagombea watatu pia, na nafasi ya mwenyekiti wa kanda ilikuwa na wagombea wawili. Sasa naomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Kwa ujumla, niseme kwa ujumla, katika makundi yote matatu watu waliepiga kura ni watu 106 na wajumbe wa kikao hiki walikuwa 106 na tulikuwa na akidi ya asilimia 100. Hongereni sana. Sasa kwenye nafasi ya mtunza hazina waliyekuwa wakigombea ni watatu. Alikuwa anagombea, nikifuata tu mlolongo wa majina yao, Gertrude Jafet Lengesela, Grace Richard Shio na Rehema Paulo Makoga ndio walikuwa wanagombea. Kura zilizopigwa ni 106. Kura halali ni 106. Kura zilizoharibika ni 0 ambazo ni asilimia 0. Kura walizopata wagombea, Rehema Paulo Makoga amepata kura moja, ni asilimia 0.9. Gertrude Jafet Lengesela amepata kura 51, ni sawa na asilimia 48. Na Grace Richard Shio amepata kura 54, ni sawasawa na asilimia 51. Kwa maana hiyo namtangaza Grace Richard Shio kuwa mtunza hazina wa kanda ya Nyasa kwa asilimia 51. Nafasi ya pili ni nafasi ya makamu mwenyekiti. Kama nilivyoanza kusema, waliyepiga kura ni 106, kura halali ni 106, hakuna kura iliyoharibika. Kwa kura ambazo wagombea wamepata, kwanza Mbegese Ananangisye amepata kura 3, ni sawa na asilimia 2. Joseph Mwasote amepata asilimia 40, amepata kura 43, ni sawasawa na asilimia 41. Frenki Mwakajoka amepata kura 60, ni sawasawa na asilimia 57. Kwa maana hiyo namtangaza Frenki Mwakajoka kuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nafasi ya uwenyekiti, Peoples Nyasa wera wera. Nafasi ya wenyekiti wagombea walikuwa wawili, ni Joseph Mbilinyi na Peter Msigwa. Kura zilizopigwa ni kura 106. Kura halali ni 106. Kura zilizoharibika ni 0. Kura walizopata wagombea, Mheshimiwa Mchungaji Peter Simon Msigwa amepata kura 52, ni sawasawa na asilimia 49.
Joseph Mbilinyi amepata kura 54, ni sawasawa na asilimia 51. Peoples, tusikilizane. Peoples, kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, tusikilizane,
Bruce, Bruce,
tusikilizane.
Tulieni basi. Bruce.
Kwa maana hiyo, tusikilizane. Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, namtangaza Joseph Mbilinyi kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Asanteni sana. Sasa naomba Mheshimiwa Sugu upande hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.